Twende mwanangu. Taratibu, nyanyuka taratibu. Ehe, sawa sawa. Twende huku juu chumbani ukabadilishe nguo ili taratibu, panda ngazi hapo. Sawa sawa.
Mama, hebu kamwandalie kakako maji.
Simsharudia mgeni wenu simtaki.
Eh? Yule mtoto ambaye umechukua kwa nani? Margaret mwanangu, tangu sasa yani mwanzo hujamaliza kukuna. Eh?
Mama, mimi nimechoka. Mikono yangu inaniuma mimi.
Ukishatafuta mfanya kazi afu utamlipa yeye.
Kwani baba si yupo mama?
Kwa babako tena naye huna wewe. Eh?
Mama, wewe una imani na mimi mwanao ninavyokomaa mikono?
Makubwa kama mwanamke kuna lazima kukomaa mikono. Margaret mwanangu. Unajua mwenzako ndani mimi nataka uishi naye kama ndugu yako. Yaani ujifanye kama badala ya wewe ndio yeye na yeye badala ya yeye ni wewe.
Lakini mama, mimi mbona naishi naye vizuri tu.
Ndiyo, pamoja na hayo niko katika msisitizo kukusisitiza. Na wala usiongee kitu chochote huko nje. Ushanelewa? Wala mtu akikuhoji mwambie mimi sitambui chochote, mimi lolote ni kakaangu, ni kakaangu tu. Unajua jana alilopata ni kubwa sana, limepoteza kila kitu. Kwa hiyo anatakiwa umpe mawazo na kumpa mawazo ni wewe, sio sisi. Sawa? Usimsimange wala kumuona kama ni mtu kama wa aina gani. Na saa nyingine pia unapotoka kuna sehemu za mapumziko, mfano kama vile bichi wapi, unaenda naye. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Basi nitakuwa na imani na wewe. Wacha niende nyumbani. Maana leo naenda WhatsApp.
Ndio kuna nani?
Sasa oyo wewe imani. Mimi ndio mtoto wako, tena wewe ndio malkia wangu.
Wow. Leo nipige likizo ya harusi. Kuja jikoni leo.
Ah, kuna mwanangu. Ampa kuna ubwabwa. Hey. Acha tena.
Naomba uje unisaidie kupika.
Hivi mama, wewe una swali. Na swali nataka nikuulize.
Uliza tu mwanangu, uliza. Niulize tu mwanangu. Umesahau?
Nimesahau.
Hapo hapo eti utani bwana, sema.
Kweli anakwambia. Ile zangu ndani ndio vile. Napika michezo sasa hivi.
Haya. Uende tu kwa pamoja. Bwana, angalau sio katumwagia maji.
Naona ndege hao.
Mama mwanao mvivu huyu mama. Mama. Mama.
Hebu mwagie bwana, maua yamekauka hayo.
Mimi naambia ng'olea uchafu, anaenda kutosha uchafu.
Huko usha kutoa mwenzake kwa uvivu, kila kitu kwake uvivu tu.
Alafu wafanye kama mzaa mzaa vile.
Baba, baba mwana mwanao.
Angalieni.
Na wewe upande huo wa huko pia basi leo ua langu hapo.
Hataki kung'olea uchafu mwanao.
Ah, hebu Joni, hebu Joni muone.
Angalia kama.
Hebu angalieni.
Oh, kama vile vile kwako muone.
Hivyo hivyo kama Magreti, hivyo hivyo.
Muone vile
Swali yako.
Sasa mmeitwa kuja kuangalia kupiga kelele.
Tena mwafanana kweli.
Umeona?
Eti
Ande zenuni.
Ndio usifanane na mtu mbaya hivyo.
Ah, wache wenzao wakamalizie. Endelee na kazi.
Mwenyewe nimelisema kabla hata sije.
Mama mwanao mvivu bwana.
Ah, mnafujo.
Mama mwanao mvivu.
Siendi wewe kalisema mama. Sasa wewe zamu yangu nini?
Ah, zamu yako.
Wewe kwa nini umenitoa kwa mama amenitemelea?
Mwagilia hoja.
Sasa hapo mmepelekana kumwagia maji au kumwagia maua?
Toa uchafu hapo.
Ah?
alafu nyie
Mama mwanao mvivu kama nini?
ndio sawa.
Ili upate kifungua kinywa kidogo,
Sawa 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 sawa.
ili usije ukaenda nyumba ndogo.
Sawa, usiweke nyingi sana, lakini kidogo tu.
Yes, nakujua wewe kweli chai nitakulazimisha.
Si unajua tena, mambo yangu.
Halafu kuna kitu mke wangu nitaka kukueleza.
Subiri nikoroge.
Asante sana mke wangu.
Karibu.
Asante. Ni ishu ya mtoto wetu Rafaeli. Chai imezidi tangawizi kidogo lakini bado. Rafaeli ni kwamba anaendelea vizuri kwa ujumla. Unakumbuka daktari alisisitiza sana kwamba tuendelee kumchunguza sana kwa ukaribu, ili endapo kama ataanza kurudisha kumbukumbu zake, basi tusichelewe kumweleza daktari. Kwa hiyo nafikiri nitakavyoacha hapa, muendelee kumchunguza sana mienendo yake. Kama mtaona kwamba kidogo anapata uahueni, basi mnijulishe ili tumweleze daktari.
Hata hivyo, asubuhi ya leo kuna kitu alinishtua sana, kwa sababu kuna maongezi fulani aliongea.
Ndio. Ndio.
Mungu naona atatusaidia, atatusimamia kwa hili, kwa sababu ana kama ukumbukumbu fulani ambao anaurudisha,
Amina, amina, amina. Amina. Sawa sawa. Amina, amina.
na atatusimamia kwa hili, kwa vile tuna nia njema.
Amina, amina.
Hiyo vipi kwa tabia zako hizo?
Odi.
Nani tena huyo?
Samaki, samaki jamani, samaki.
Haya.
Wenyewe. Wenyewe.
Waje hapa.
Njoo uchukue samaki, samaki wazuri tu hapa.
Rafaeli, unaenda?
Kwa samaki, wewe mko samaki anaitwa kule.
Samaki?
Ah.
Hebu subiri niende. Subiri. Karibu.
Ah, asante. Vipi?
Safi.
Nimeleta samaki, sio mtachukua leo?
Asante.
Shilingi 5,000.
Halafu samani kiangu. Nilikuja nyumbani sikukukuta. Nilikuja wewe kazini kwako haupo. Unaweza ukaniambia una tatizo gani?
Bwana, matatizo alinisibu kidogo tu, ni mdogo wangu alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo nilikuwa niko busy sana kumtafuta mdogo wangu, kwa masuala mengine pia nikastop.
Pole sana.
Lakini pia samahani pia kwa kusumbua, maana nadhani ulikuwa umesumbuka sana.
Hamna, hata usijali. Unajua sababu iliyosababisha na kutafuta kule kiangu mimi na matatizo.
Tatizo gani?
Yaani na sijui nani akunishauri.
Wewe nieleze tu kama una tatizo lolote, niambie tu. Kama ninaweza kulisaidia nitakusaidia. Kama itakuwa labda ni ushauri pia nitakusaidia, kwa sababu ni rafiki yangu, acha mbali na uteja pia unaonisaidia kwenye masuala ya samaki.
Kiangu, ukweli moyo wangu na nafsi yangu ipo juu yako. Macho yangu nikipepesa huwa nakufikiria wewe. Alafu mapigo ya moyo nahisi kabisa yako juu yako. Naona kama hutanielewa kwa sababu nakuwekea mafumbo mafumbo mengi, lakini mtima wa nafsi yangu umeubeba wewe. Hakika kila nikitembea naamini wewe ndio furaha yangu, naamini wewe ndio chaguo langu. Kiango, usije kuumiza nafsi yangu. Naomba tu usinifikirie vibaya, mimi ni mwanamke na usije kuniona mimi malaya. Kiango,
Labda nikwambie
kusema ukweli mimi nakupenda.
sasa, nimekusikia lakini jambo zito kidogo, maana hata mazingira unayozungumza akisikia watu watakuwa ni labda ukiniachia nafasi itakuwa ni vizuri zaidi.
Basi naomba nikupe homework. Basi sawa. Next time na mimi utanijibu.
Sawa, hamna shida. Haya, 5,000.
Next time.
5,000. Haya, asante.
Sawa.
Haya, kwaheri.
Kiango,
Bye.
hakika ni mwanaume ambaye ameteka hisia zangu na sijutii kuwa naye. Nahisi kabisa Moyo wangu, mwili wangu umempenda huyu kaka, na yeye ndio future maisha yangu.